Nyota mpya wa klabu ya soka ya Yanga, kiungo mshambuliaji Patrick Sibomana Papi amewaahidi mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga kwamba wasogee siku ya tarehe 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam atakapokuwa akiwafunga hat-trick nyingine Kariobangi Sharks ya kutokea pale nchini Kenya. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi na wanazidi kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Wote hao wamesubscribe, basi nawe kuwa miongoni mwao kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili wewe unaweza kupatiwa ujumbe ama notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu zaidi na wewe. Usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kumsimulia na kumwambia kwamba kuna 1 2 3 imetokea. Mpe nafasi pia ya yeye kuweza kufahamu haya yote live kupitia kwenye kifaa ambacho atakuwa anakitumia. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kabisa kukupa ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na kazi yetu inakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba tunakufahamisha ili uweze kufahamu. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amesajiliwa na kikosi hicho, namzungumzia Patrick Sibomana Papi, amewaahidi mashabiki pamoja na wapenzi wa Yanga kwamba atatupia magoli matatu, yani hat-trick dhidi ya Moro Academy. Juzi Patrick amewaambia mashabiki kwamba ndio zake ama ni kawaida yake kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wasogee siku ya tarehe 4 kuweza kuhakikisha wanasubiri kuyaona magoli mengine matatu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Amesisitiza kwamba hata Township Rollers lazima awapige si chini ya mabao matatu na kuweza kuendelea pale Taifa ili kuthibitisha kwamba wamerudi vizuri kwenye ligi ya kimataifa. Lakini pia Yanga ambayo imefanya usajili wa aina yake msimu huu itacheza na timu hiyo kwenye mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye uwanja wa Taifa, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye bado hajarejea akitarajiwa kuweza kurejea wakati wowote kutokea nchini Ufaransa ambako alikuwepo kwa ajili ya likizo. Lakini Township iko kambini Afrika ya Kusini na Yanga imejikita pale mkoani Morogoro. Katika ratiba hiyo, Yanga itaanzia nyumbani ikicheza na Township Rollers ya nchini Botswana kati ya Agosti 9 hadi 11 mwaka huu, kuweza kurudiana ugenini Agosti 23 hadi 25. Sasa Sibomana alijiunga na Yanga hivi karibuni na ametokea Mukura Victory ya kwao nchini Rwanda. Amesema lazima washinde mchezo huo wa nyumbani kwa ushindi mnono ili wakienda ugenini kazi iwe rahisi zaidi. Ngoja ni mnukuu bwana Patrick Sibomana Papi. Yeye anatuambia, anasema hivi: tunaanzia nyumbani ni kitu kizuri, kwani mechi za nyumbani ni nzuri kuanzia na ushindi. Mkienda ugenini ni ushindi, basi mnawapa shida wapinzani wenu. Katika mchezo huo lazima tushinde kuanzia mabao matatu ili kazi kwao kuweza kusawazisha, kwani nawafahamu sana wale ni watu wenye fitina sana wakiwa nyumbani kwao, amesema Patrick Sibomana Papi, ambaye kwa sasa hivi anaonekana ameanza kuchochea ama kama ni gari basi ipo kwenye spidi kali zaidi ya kuweza kushindana. Lakini wakati huo huo pia mwenzake Bigirimana striker huyu kutokea ndani ya klabu ya Yanga vile vile amesema kwamba tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa Township Rollers. Hii ni kazi yetu, ni lazima tutapambana ama lazima tupambane na timu kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mechi hiyo. Na kwa mujibu sasa uongozi wa Yanga ambao taarifa zimekuwa zikitoka kuhusiana na wachezaji hawa ambao wanaonekana kufanya vizuri kwenye mechi za kirafiki ambazo Yanga imekuwa ikizicheza pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo tutegemee magoli mengine matatu tena dhidi ya Kariobangi Sharks, kwa sababu ndio ahadi ambazo wanazitoa wachezaji hawa ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na wanazidi kuonyesha makali yao kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kwa hiyo hii ni aibu kwa wale ambao labda walijaribu kubeza kwa namna moja ama nyingine usajili ambao ulifanywa kwa wachezaji hawa.
Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Je, hat-trick tunayoisikia itafungwa tena pale Taifa? Mimi sifahamu. Baki na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa unafikiwa na taarifa zote hizi popote pale ambapo utakwepo. Wakati mwingine tena.